Kwa sababu unajua watu wengi wanadharau mtu kwa kumwangalia tu na Madam Mercy. Ndio maana ulisikia anasema ameogopa sana, na sasa hivi najua amejua. Guys, ni wakati mwingine mwafaka zaidi na uko na yeye hapa Bi Kenya, sio mwingine. Unayemwona mbele ya kamera ni Bi Kenya. Bado tunaendelea kufuatilia story yake Mr. Martin. Kweli story yake mambo vile inaenda sasa, tunapata mwangaza, kwa sababu mwanzo mwanzo tulikuwa kwenye giza, lakini sasa hivi tumepata mwangaza kidogo, na kweli mambo inaenda vizuri. Kama mnamfahamu Kolo yule mwenye aliweza kumchezea Martin na kukula mali yake pamoja na bibi yake, aliweza kunipigia simu na kuniambia kwamba anataka tuweze kukutana na yeye na nikuje na daktari na Mr. Martin ili kwa sababu kuna vitu mingi ambazo inafaa arudishe zenye si zake, kwa sababu mali ambayo si yako haifai ukwamilie sana. Lakini kabla afika, kwa sababu alikuwa ameniambia tukutane mahali hapa, ningependa tuwe na maongezi kidogo naye Mr. Martin. Nimeongozana na Mr. Martin na ninamshukuru sana Daktari Mkuu kwa sababu yeye amekuwa available na amekuwa akifika kwa wakati, kwa sababu yeye ni mtu anapenda kusaidia watu sana, na ninampenda sana na ninamshukuru sana. Bila kupoteza wakati, niko na yeye Mr. Martin, yuko pale ame relax, ameketi chini, na kama mnavyoona Daktari Mkuu yuko nasi pia. So tungependa kusikia vile tutakuwa na mazungumzo moja mbili tatu naye Mr. Martin ili tukaweze kulainisha mambo. Yes, Mr. Martin, how are you?
I'm fine, I'm fine Bi Kenya. Ninashukuru sana kwa kukuja ili kunisaidia ili kupata hii mali, na nashukuru sana Daktari Mkuu kwa kunisaidia. Ninaona matumaini ya kuwa nitapata vitu zangu zote.
Yeah, ni vizuri sana, kila kitu utapata na usikuwe na wasiwasi. Ndio maana unaona mambo yetu tunaipeleka tu step baada ya step nyingine, sio? Daktari, nakushukuru sana kwa sababu umekuwa ukipatikana kwa wakati ule ambao unafaa, kwamba unaifahamu kazi yako na kazi yako kweli ni ya muhimu kwa wale watu ambao unawahudumia.
Ya, unajua mimi huwa naambia mtu aache kuwa na kitu ambacho kinaitwa wasiwasi. Wasiwasi huwa inasababisha mambo inakuwa mingi. Lakini ukiwa katika imani yako na umesimamisha imani yako ukiwa umejua kila ambacho unadhamiria kuweza kukipata, ni lazima utakipata. Na mi hupenda kufanya kazi na wale watu ambao wanafuata ratiba na mwelekeo na kila kitu kinakaa sawa. Sasa kitu ambacho mimi nitakueleza Mr. Martin, nashukuru sana kwa uvumilivu wako na umefuata ratiba na mwelekeo, kila kitu ambacho nimeweza kukuagiza umeweza kufanya vile nimekueleza. Lakini natumai kila kitu umeanza kuona vile umeanza kupata vitu zako, na kupata vitu zako haujapata zote. Lakini wakati nimeweza kupigiwa simu na Bi Kenya akaniambia, daktari, tumeweza kuitwa mahali fulani tukufike, na tumefika mahali hapa ili kuweza kusikia ni nini hicho ambacho anakisema, ambacho ameweza kutuitia. Kwa sababu nilikuwa nimekumbuka, nilikuwa nimewaagiza wanitafutie, wanilete makaratasi ya shamba. Saa kitu ambacho natumaini ni hiyo makaratasi ya shamba na ambayo nasubiri, na hata ndio nimeona ni kama ambayo wanakuja nayo ndio karatasi ya shamba. Lakini pia plani yao wataki tuende kwenye ile shamba. Umejua hivyo? Lakini mimi nitataka tuende, tutafika kwenye hiyo shamba. Akikataa mimi mwenyewe tutaelekea pale. Naweza elekea mwenyewe, si lazima yatufikishe. Mimi mwenyewe naweza elekea mahali pale na tukafika na kila kitu kikakaa sawa. Umenielewa?
Yeah. So Mr. Martin, mimi namshukuru sana daktari kwa sababu yeye anaona mahali ambapo sisi hatuwezi ona, na unasikia daktari anasema kwamba wataleta hiyo karatasi za shamba, hiyo title deed, na wanaweza kuwa na mpango kando kati na ule ambao inafaa wafanye, wapeane karatasi pamoja na shamba, lakini wako na mawazo ingine tofauti. Umesikia hayo maneno?
Nimesikia maneno, lakini kama tuko na daktari, nina imani sana, sina hata wasiwasi. Daktari ataweza nisaidia na kila kitu itakuwa sawa. Sina mashaka na yeye. Ndio.
Mi nashukuru sana kwa sababu umekuwa na uvumilivu sana, na daktari amefanya tuwe kweli tukuwe na uvumilivu na tukuwe na subira katika kupata mali yako.
Sasa unaona kuna kitu nilipendea daktari.
Alisema kwa kila kitu si lazima uharakishe ili upate. Ni kuenda tu pole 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 na utapata kilicho chako. Ndio.
Sasa hiyo kitu ambacho mimi nakwambia, hiyo ndio mimi napenda mtu ambaye anaelewa. Na tumefanya kazi, unaona vile tumeweza kufanya kazi na tumeweza kufanikisha kazi, ndio tunaweza kufanikisha. Umeanza kupata vitu zako kwa haraka kwa sababu mimi sipendi kupoteza wakati. Na mtu yote ambaye anaona kama ataingia katika laini ambaye si ya kwake ama mambo fulani, ataweza kupata shida ambayo ni kubwa sana. Kwa sababu hata akijichanganya ingia katika mambo ya ushetani, aanze kufanya mambo ya ushirikina, mimi nilikuwa nishamuona. Na nikiona hiyo kitu itakuwa hatari sana kwake. Umenielewa? Sasa hiyo ndio kitu ambacho mimi nitakueleza. Ondoa wasiwasi na ukuwe salama na ukuwe na amani. Umenipata? Na kila kitu kitakaa sawa. Umenielewa? Kitu ambacho nitakueleza kingine, ninataka uweze kufuata tu mwelekeo. Hawa watu wanapokuja, wametuita tukuje. Tunataka tuone, kwa sababu mimi nimeona ni karatasi la shamba wanakuja nayo. Kwa sababu mimi sipendi kuweza, nisingekuja hapa kama sijaangalia, na nataka kuona ni nini hicho ambacho wanakifanya. Ni plani gani ambayo wanapanga. Lakini ile kitu ambacho wanapanga mimi nilishakiona. Lakini yeye mwenyewe atakuja kushangaa sana. Yeah. Atakuja kushangaa sana. Kwa sababu hakuna vile mtu anaweza chukua vitu zako na wapange na bibi yake wapange kufanya vitu ambazo havieleweki. Umenipata? Na hiyo kitu ambacho si kizuri kabisa. Kwa sababu hiyo ni kinyume na maadili vile linatakikana kuweza kukua. Yeah. Kwa sababu yeye alifanya kitu akijua anafanya kitu ambacho anaona kama anakudhuru ama anataka kukufanyia kitu kibaya, lakini haiwezekani. Umenipata? Haitawezekana. Na kila kitu kitaweza kukaa sawa. Wewe ondoa wasiwasi.
Sasa Bi Kenya, kwa sababu mahali kote tumetoka na daktari, kwa kila kitu ananiambianga, alafu ikifika hiyo time sasa ninaangalia iko wazi vile alikuwa amenionyesha hivyo na vile alikuwa ameniambia. Sasa hata jana hata ulisikia hata huyo Mr. Kolo akisema, hey, na nimekuogopa sana wewe bwana daktari, unajuaje iko hivi na hivi na hivi? Ndio maana hata sina wasiwasi kabisa na daktari. Ndio.
Hey, ni kweli kwa sababu unajua watu wengi wanadharau mtu kwa kumwangalia tu. Naona Kolo alikuwa anadharau daktari sana, na hakuwa anadhani kama daktari anaweza jua ile mambo ambayo ya kiushetani na kiushirikina yenye wanaendeleza. Unajua si vizuri kujaji tu mtu ukimwangalia tu hivi unasema huyu hawezi fanya chochote, hawezi fanya kazi fulani. Lakini kazi yake daktari ni kazi nzuri sana, na wewe umeona tangu ukuje umeona ile kazi ambayo anafanya ni kazi nzuri na ni kazi safi, na umeweza kupatapata, hata kama hujapata mali yako yote, umeweza kupatapata ile ambayo umepata, na ni vizuri sana. Na ulipata nyumba, ukapata kiwango fulani cha pesa. Nyumba iko na vitu, yani kila kitu kinachukua muda fulani ili kiweze kufikisha yale manukato ambayo inafaa ikuwe nayo, na ndio hivyo ambavyo iko. So mimi nakushukuru sana kwa subira yako, kwa sababu kweli umevumilia. Umevumilia sana.
Sasa Bi Kenya, Kenya hata ilinipatia kabisa matumaini mpaka sasa. Ni kwa nyumba nilirejeshewa, na kuna pia nikaambiwa kuwa mtoto alifariki, na tena nikapata huyo bibi yangu kama ametekwa. Yeah, hiyo sasa ndio ikanipatia kabisa matumaini. Ndio.
Ni nzuri sana.
Sasa Mr. Martin, kitu ambacho mimi nitakwambia, wakati uliweza kupiga simu ulikuwa na wasiwasi kukuuliza kuwa kama utasaidika. Lakini wakati umesaidika hujaamini. Na mimi nimekusaidia na umepata vitu zako na nyumba umepata. Hata kama ile nyumba inalipwa kodi, utaweza kuilipa tu, hamna shida, kwa sababu inalipwa kodi ni kitu alikuwa amerendisha, si mahali ambapo palikuwa amejenga. Unaelewa? Ni ile tu alikuwa anajaribu kudanganya kwa sababu alikuwa amekula ile pesa na ile mshtuko. Lakini mimi ninajua ile nyumba wakati inalipwa hiyo kodi, si ati ni kitu ambacho hakieleweki. Hiyo utalipa kodi, juu ukishapata pesa zako utalipa kodi, na kama utaonelea vizuri uende kujenga kwingine, ununue shamba yako mzuri ujenge, na uende ujengee wazazi wako, itakuwa vizuri. Lakini umepata vitu zako za nyumba, kitu cha maana. Kitu ambacho nitakwambia pole sana kwa sababu wewe uliweza kupoteza mtoto wako. Hiyo nitakwambia pole sana, na usijali, kila kitu kitaweza kukaa sawa. Na usiwe na wasiwasi na ukuwa na amani. Kuwa na amani na utapata kilicho chako ambacho wewe usijali, mtoto utapata mwingine. Hata kama yule alipotea ama alifariki, aliweza kuondoka, utapata mtoto mwingine.
Na kila kitu hufanyika na sababu. Na kama sio sababu ingefanyika hivyo, au tungejua kama huyu mwanamke, ungejua mwanamke ni tabia gani. Na kila kitu hufanyika na sababu, na sababu yenyewe ndio ambao unapata tunaeleza kuwa we unasema kuwa hii kitu mbona inanitokea, kwa nini mimi? Lakini kwa sababu kila kitu inafanyika na sababu, kwa sababu umejua yule mwanamke, hata wakati ungekuwa huyu, hata kama ungekuwa uko na yeye, ungepata, ungeona angekuletea matatizo. Yeah. Sasa unapata kuna mambo fulani ambaye yanakufuatilia, mambo ambaye yanakuhangaisha kidogo kimawazo. Sababu mtu anapofanya vitu za ushirikina, vitu za nini, hizo si vitu ambavyo ni mzuri. Kama mtu anaweza ua mtoto, wewe hata kuua kwako ni haraka zaidi. Umenielewa? Anaweza kuua kwa haraka. Lakini kama wewe umejua kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, kuwa na amani. Umenipata? So usiwe na wasiwasi na kila kitu kitaweza kukaa sawa, na hiyo ndio kitu mimi nitakwambia. Usiwe na wasiwasi. Ondoa wasiwasi ambayo inakusumbua, na kitu ambacho mimi nitakwambia tu, ukishapata vitu zako, jipange. Na angalia kama Mungu atakujalia uweze, kama wewe mwenyewe unataka kurudiana na yule mwanamke, wewe mwenyewe utakuwa tayari, ujione, ujipange, uniambie daktari, mimi nimeplan kurudiana na mwanamke. Lakini kama hujakuwa tayari, Mungu akikujalia utapata mwanamke mzuri ambaye atakufaa. Umenielewa? So ondoa wasiwasi kwa kila kitu ama kwa kila tatizo ambalo unalipitia. So Mungu atakujalia wanawake wako, na utapata mtu ambaye mtasaidiana naye, na utasaidiana naye katika hizo pesa zako, mtaishi vizuri na mwanze kuishi kwa maisha ambayo ni ya si tena maisha ya kutoka kwenda kuajiriwa kazi za nje. Umenipata? So hiyo ondoa wasiwasi. So kulingana na vile nyumba uko, nyumba si umeona uko salama, vile nilitengeneza nyumba yako iko sawa. Umeondoa wasiwasi, na sijui wewe unaona kazi vile iko aje. Sijui kazi umeona vipi vile nafanya kazi.
Sasa Daktari Mkuu, nimeona kazi yao kabisa. Iko sawa kabisa. Ninasikia hata huku nje watu wakisema Daktari Mkuu kazi yake inaishanga na hata hawezi rudi nyuma. Kazi yake inakuanga safi kabisa. Ndio. Alafu hapo kwa hapo nyuma umesema huyu mwanamke aliua mtoto. Sasa hata mimi kama mimi sasa tukiishi na yeye, kama hawezi jali mtoto wake, sasa ikuwe sembuse mimi. Si anaweza nimaliza kabisa mimi. Yeah.
Ni kweli kabisa, anaweza kukuua, anaweza kumaliza, kwa sababu unajua wanaume wengi wanapitia mambo mengi sana, na ndio usome somo katika jambo fulani, unakuanga umepitia mtihani fulani, kwa sababu unasikianga naye Mungu hawezi kubariki hivi, lazima kwanza akupitishie mtihani, huo mtihani upite ama ufeli, ndo Mungu ajue baraka yako ikoje.
Ndio iko hivyo sasa. Sasa unajua kunajaribiwa ndio upoteshe matumaini haraka. Sasa mimi nikaona nisipoteshe matumaini. Nikakupigia nikakwambia kunisaidie kumpigia Daktari Mkuu kwile aweze kuja nisaidia, kwa sababu anasaidianga watu. Ndio.
Ndio hivyo sasa.
So usiwe na wasiwasi, sisi tunataka tuweze kumsubiri vile anavyokuwa, tuone atafika, tumsubiri afike ili tujue ni kiti ambacho anaweza kukua anatueleza. So usiwe na wasiwasi, anafika muda sio kuwa mrefu na kila kitu kinakaa sawa. Ondoa wasiwasi.
So wacha tu wasubirie, najua hawayuko mbali, so tuwasubiri ili wakaweze kufika, tujue tutaendeleaje na hii mambo.